Afisa mdhamini Bishweha amesema hayo wakati alipokuwa akizungumza na wazazi pamoja na walimu wa Almadrasatul Kamaria huko katika ukumbi wa Baraza la Wawakilishi Wete katika hafla ya mahafali ya wanafunzi wa skuli hiyo wanaotarajia kumaliza masomo yao mwaka 2024. Amesema iwapo jamii itakuwa na mwamko ufanyaji wa mazoezi itapelekea kuepuka madhara yanayoweza kujitokeza kwa wao pamoja na serikali. Aidha, Bishweha amewataka wazazi kuepuka umuhali pindi wanapobaini kufanyiwa vitendo vya udhalilishaji watoto wao.
Wazazi wenzangu pamoja na walimu, mazoezi ni muhimu. Mazoezi ni afya, mazoezi ni ajira. Lazima tufanye mazoezi ili kujiweka fiti katika miili yetu. Tunapojiweka fiti katika miili yetu, tutaepukana na maradhi, magonjwa. Kila watoto walipokuwa wanakuja hapa wanatusemea swala zima la udhalilishaji. Kwa hivyo lazima wazazi sasa tuwe wawazi. Wametuambia watoto kuna masuala ya muhali, si wakati tena huu wa kuwa na muhali. Serikali inaendelea kuweka njia thabiti ya kuweza kuwadhibiti hawa. Kilichobakia ni sisi jamii kwa ujumla tushirikiane kwa pamoja kuweza kuvitokomeza vitendo hivi.
Mapema akisoma risala mwanafunzi mstaafu wa skuli hiyo Swaleh Ibrahim Mohamed ameeleza licha ya mafanikio yanayopatikana skulini hapo, zipo baadhi ya changamoto ambazo zinaikabili skuli hiyo.
Kutoa ajira kwa vijana watatu mwaka 1992 mpaka vijana 27 wa mwaka 2024. Uhaba wa madarasa ya kusomea kwa wanafunzi. Ya pili, baadhi ya wazee wazazi kutokulipa ada za watoto wao ipaswavyo. Ya tatu, ukosefu wa vikalio hata vya walimu.
Naye mwenyekiti wa skuli hiyo ndugu Alhaji amemshukuru mgeni rasmi kwa kujumuika katika hafla hiyo, huku mwanafunzi aliyesoma Madrasatul Kamaria Ibrahim Salim Batleti amewataka wastaafu wote waliopita skuli hiyo kuiunga mkono ili kuona mabadiliko mazuri yanatokea skulini hapo.
Shughuli zako kuja kuungana na sisi kwa ajili ya kuimarisha hili na kushukuru. Jambo lingine ni washukuru wazazi. Wazazi ni miongoni mwa mihimili muhimu sana ya shule hii.
Tukumbukeni fadhila, turudi kuja kuinua kituo chetu. Kwa mfano, vituo vyote sasa hivi vinavyotoa elimu ya maandalizi watu wanabadilisha, wengine wanakuja na ghorofa, wengine wanakuja na majengo tofauti tofauti.
Nikiripoti kutoka kisiwani Pemba, ni mimi Maulid Hamisi.